Wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi amefichua kuwa kutoshiriki kwake kwenye siasa za uchaguzi huo kulikuwa kutoa fursa kwa siasa hizo kukamilika kabla ya kurejelewa kwa mchakato wa uongozi wa chama cha FordKenya. Mike Gongo na mengi zaidi.
Usawa, haki na ukweli. Kwa ushirikiano na mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu, mbunge huyo alihusika kwenye mchakato wa kunyakua chama hicho mikononi mwa seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Wawili hao walidai kuwa Wetangula alikiongoza chama cha FordKenya kwa unyanyapaa, pasi na uwazi na usawa, pamoja na matumizi mabovu ya afisi. Juhudi zao hata hivyo zilionekana kugonga mwamba baada ya msajili mkuu wa vyama kutangaza kuwa wawili hao walikuwa wameteka nyara chama hicho pasi na kufuata sheria na kuhalalisha uongozi wa kinara Moses Wetangula. Hata hivyo, Wamunyinyi anahoji kuwa haingekuwa vyema kuendeleza mchakato huo wakati wa uchaguzi mdogo wa Kabuchai, akisema baada ya kura hizo kukamilika sasa wataendelea kuhakikisha wamechukua uongozi wa chama cha FordKenya.
Siwezi kufurahia mtu wa nje akuje apige ndugu yangu na mimi nashangilia. Hapana. Na ndio sababu tuliamua tukasema kwanza watu wetu wapewe fursa, tuwe na amani. Tuliweka tu hiyo ingine kando kwa sababu ya mtu wa kutoka nje ambaye si mtu wetu. Na hii hatufanyi tu kwa sababu tunataka kufanya hivyo saa hii. Tuko na historia ya kulinda mali na watu wetu na tunawapigania interest za watu wetu.
Naye mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga akisema uongozi wa taifa hili unastahili kuangazia demokrasia iliyopo, akisema enzi za udikteta zilikamilika.
This government and this nation, we are all responsible. Na hausikubali hii taifa tena irudi enzi za KANU. Kama mambo ni mbaya, please ni vizuri uelezee watu hii mambo ni mbaya. Mtu asichukue sheria mikononi mwake ya kwamba anaweza nyanyasa wengine, alafu sisi tuendelee kusema asante. We better speak it now or you live in slavery forever.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwango.
Then you can sit on the front.